Asante sana. Mr. Nani vile jina lako najuaga jina la kazi tu, sijawahi kujua jina lako lenyewe lenyewe. Ndio, ndio, sawa sawa. Okay, nashukuru sana, nashukuru kwa utambulisho ulioweka hapo na sifa kede kede, sijui kama nazistahili, lakini yeah, nashukuru sana. Yeah, kwa ambao nifahamu, mimi naitwa Karim. Napenda kujitambulisha kwa jina moja tu mara nyingi, Karim. Jina la pili ni Salkim. Sipendi pia titles, kwa hiyo napata wakati mgumu kusema mimi ni nani, lakini ni Karim, nafanya design kwa muda mrefu, huu mwaka wa 9 sasa, so na experience ya kutosha. Nimeweza kufanya design kabla ya vitu vingi sana, kabla hata tujajua kwamba tutakuwa tunashare kazi zetu Instagram, tulikuwa tayari tushaanza kujiandalia namna tutafanyaje kazi zetu ziende mtandaoni. So tumeanza kipindi ambacho vitu vingi havikuwepo na ilikuwa ni changamoto hata kusema kwamba unafanya brand identity, sababu watu walikuwa hawajui hicho ni nini, lakini sababu tulikuwa tuna maono, tukasema sisi tunashikilia tunachokifanya mpaka kieleweke. Sasa hivi ni inashangaza na inafurahisha kwa sababu utakuta mpaka clients wanajua branding ni nini, brand identity ni nini na inamaanisha nini. So kwangu mimi ni kama shahidi wa kukua kwa industry yetu. Leo nataka kushare vitu vichache sana ambavyo mimi pia nimevitumia kwenye hii miaka 9 ya kufanya design. Cha kwanza, okay, na vitu vingi lakini kwa uchache tunataka kusema umuhimu wa kuspecialize kwenye hii industry, sababu tukiongelea graphicdesign au design kwa ujumla ina vitu vingi sana. Kwa kuna umuhimu gani wa wewe kujispecialize na kujulikana kwa kitu kimoja au viwili kuliko kufanya vitu vingi mpaka ukajikuta unapotea, sasa huna identity yoyote. Binafsi nilianza na vitu kama designer wengi wanavyoanzaga. Kwanza nimejifunza mwenyewe, sio kama nimesoma sijui wapi, nimejifunza mwenyewe kila kitu. Nimesoma computer science, lakini sijawahi kupractice chochote kinachohusiana na computer science. So nilisoma ili tu kuwa na cheti, lakini nakumbuka tangu naenda chuo nilikuwa nishajua nitafanya nini. So tangu first year, second year nilikuwa nafanya tu logo. Mtu anauza t-shirt chuo, anataka kutengeneza logo ya kwenye t-shirt yake, namtengenezea. So tangu mapema nilijua kabisa nita focus na kitu gani, na mpaka leo sana sana tunapenda kusema nafanya logo design, lakini nafanya vitu vingi. Lakini kwa Roberto alivyo introduce jamaa hapo, kaenda moja kwa moja kwamba Karim anajulikana kwa logo. Sasa hiyo identity au brand yangu haijaja bahati mbaya. Nilikuwa na strategy kabisa ya kusema kwamba mtu akifikiria logo design, akifikiria brand design, kichwani aje Karim. So leo nitasema umuhimu wa kuspecialize your niche kwenye industry yetu. Namba moja kabisa, ukispecialize unakuwa mbobezi. Yaani kuliko kuwa mjuzi wa kila kitu, unakuwa mjuzi kwenye hilo swala kiasi kama unaweza kuonekana ni mjuzi wa kila kitu. Kwa mfano, napenda kutoa sana mfano mpira, sababu napenda sana mpira. So tukiongelea mpira, tunasema Messi ni mchezaji bora duniani, tunamaanisha mchezaji bora kwenye position yake, sio kwenye akiwa beki, sio akiwa kipa, sio akiwa midfield. Akicheza kwenye position yake kwa umakini na kwa utulivu, ndo anaitwa, ndo anakuwa Messi. So kwa nini sisi tusitranslate ule uwezo kwenye industry yetu? So umuhimu wa kuspecialize ni kwamba unakuwa huyo Messi au unakuwa Ronaldo kwenye position yake au unakuwa Van Dijk kwenye position yake, kiasi kwamba mtu akifikiria labda the best number 10 kwenye mpira, moja kwa moja kuna watu watakuja kichwani pako. Kwa umuhimu wa kwanza ni kuwa mbobezi kwenye kitu ambacho unakifanya. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho inabidi uzingatie kwamba nini unataka ujulikane. Kwa mtu akikufikiria tu aseme fulani, nikitaka labda flyer nitamcheki fulani, nikitaka logo nitamcheki fulani, nikitaka report nitamcheki fulani, nikitaka website nitamcheki fulani.
Hiyo inakujengea wewe memory ya milele, unaonekana wewe ndo mtaalamu wa hicho kitu. Kwa hiyo muhimu namba moja ni kuwa mbobezi kwenye hicho kitu. Huo ni muhimu wa kwanza kabisa. Mwishoni nitaelezea jinsi ya kujua hizo kama unataka path gani uende, lakini sasa hivi naelezea umuhimu kwanza wa kuspecialize. Umuhimu namba mbili ni kupata wateja kirahisi. Wateja wanapenda professionals sana. Unaweza tunasemaga wateja hawajui wanachokitaka, lakini no, wateja wanajua wanachokitaka. Mteja anapokutafuta kuna unajua kabisa, anaweza kusema labda Karim, unamfahamu mtu anayefanya motion graphics au unamfahamu mtu anayefanya report, unafahamu printer. So client moja kwa moja anajua anamtaka mtu fulani. Sasa kwa nini wewe usijiposition kupatikana kirahisi kwa kuspecialize kwenye kitu fulani kuliko client aseme akuite ofisini au ongee na wewe akuulize, aanze kuuliza unafanya nini? Inakuwa inachukua muda mwingi, wakati ilibidi akijua akikuita tu ofisini kwake au akitaka kupa project ajue kabisa namuita fulani, namuita Karim, sababu nataka kuzungumza naye kuhusu hichi kitu na anajua anachofanya. So hiyo inakupa wateja kirahisi, sababu umejiposition kirahisi. Client akitaka logo anajua kwa moja kwa moja tu nitauliza nani mtaalamu wa logo, na watu moja kwa moja watakurefer wewe, na itakufanya upate wateja kirahisi wa namna hiyo hiyo kila siku. Sasa hivi industry iko saturated sana. Yani sasa hivi industry sijui nisemaje. Sisi wakati wetu tunaanza ilikuwa designers ni wachache, kisema unaweza kuwataja wote. Lakini sasa hivi yani tunaona kazi zinapostiwa, unashangaa hii ikafanya nani? Yani industry imekuwa saturated sana kiasi kwamba hata clients pia wanashindwa kujua nani ni nani. Lakini ukiamua kujitoa kwenye hilo chaka la kuwa kwenye saturation, ukisema nataka kuspecialize kwenye kitu kimoja au viwili, inakuwa rahisi kuwapata wateja ambao pia wanataka watu. Wanasema una attract kitu ambacho wewe ndo ulivyo. So kama umejiposition kufanya kitu fulani, uta attract wateja wa aina hiyo hiyo. Ile the moment nimesema sitaki kufanya labda motion graphic, sijawahi kusikia client anatafuta sababu ya motion graphic, sababu kazi zote nilikuwa nazikataa za motion, sababu nishasema mimi sitakuja kufanya motion, na nilikuwa nimeshaanza kujifunza, nilikuwa nafanya na mpaka naweza nikafanya nikafungua After Effects motion, lakini sitaki kuwa associate na hicho kitu. Na hata zikija kazi za motion huwa nazikataa au nawapasia watu wengine. Kwa hiyo hiyo inakusaidia kupata wateja kirahisi wa aina ambayo unataka. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, ukispecialize unakuwa na ushindani mdogo sana. Unaweza kuona how mimi naweza nikakwambia sasa hivi labda brand designers Bongo hawafiki 10. Inawezekana unazidi, lakini wanaojulikana wanafanya kazi nzuri hawafiki 10. Kwa hiyo ina maana tayari wewe ukisema unafanya brand design unashindana labda na watu sita tu. Kwa hiyo tayari ni ushindani mdogo kuliko ukisema unafanya kila kitu ni multipurpose. Kila mtu ni multipurpose. Mimi mwenyewe naweza nikawa multipurpose sasa hivi. Nikafanya kazi ya website, nikafanya UI UX nzuri kabisa imenyooka. Kwa maana kazi ya UI UX tayari nimeshaichukua. Nikisema nifanye motion, naweza nikafanya motion. Kuna nyingine nashindana na watu wengi kiasi kama nikisema nifanye na motion peke yake, nishindana na watu watatu. Kwa faida ya tatu, ina maana inakupunguzia wewe ushindani. Ukiamua kuwa specialist wa kitu fulani, utashindana na watu wachache ambao wana malengo kama yako, ambao wanafanana kama wewe, ambao pia inaweza isiwe hata ushindani. Unaweza ukashangaa mnakaa chini mna collaborate, sababu unajua hapo watu watano, tukisema tukae chini tufanye hii project itakuwa nzuri zaidi kuliko watu 100. Huwezi kuorganize watu 100 ambao mnafanya kitu kinafanana. So again, ushindani unakuwa mdogo sana ukiamua kuspecialize. Hiyo ni namba tatu. Namba nne, inakufanya ujibrand kirahisi. Kwa mfano mimi sipendi titles, kwa sipendi kujibrand kwa titles kama sijui ni graphic designer, sijui ni brand designer. No. Ila huwa nasema tu Karim nafanya brand design. Basi mtu anaweza kuuliza brand design, naanza kumuelezea moja kwa moja. Kiasi kwamba maswali mengine kama hii unafanya pia printing, sijui unafanya website, yatakuja baadaye, lakini moja kwa moja najiposition kama brand designer. So hata wewe inakufanya iwe rahisi kwako kujiposition kwa namna yote, either kwa kuongea na mtu kwenye social media unapoposti, topic unazoziongelea, unajikuta moja kwa moja tu mtu anaanza kujiassociate kwamba oh, So brand design Karim, Karim brand design, sababu ukija kwenye Twitter utakuta anaongelea branding, brand identity, brand design. Ukienda Instagram hata na kazi nazoposti zinafanana na kitu ambacho nakiongelea. Sio ile inaweza kuongelea labda advertising au kutengeneza reports, afu unakuta Twitter naongelea kitu kingine, ile consistency inapotea. Lakini ukishaamua ku specialize, kwa mimi ni specialist wa motion, itakuwa ndo topic zako, itakuwa ndo content yako, so inakuwa rahisi wewe kujibrand kama wewe, kiasi kwamba hata kama usipotumia nguvu, watu wengine wanakuona kubrand hivyo hivyo. Mimi introduction yangu leo imekuwa rahisi kwa sababu hata kama hajajawahi kuniona anahisi tu Karim namjua, sababu Karim anafanya hizi kazi, anaongelea ile vitu na ni mzuri kwenye huo upande. So hiyo sio tu kwa watu ambao ni designers, pia hata clients wanaopita kwenye mitandao yetu huwa wanajua kabisa kama okay, huyu mtu mtaalamu kwenye hili swala. Hiyo ni faida ya nne, inakufanya ujibrand kirahisi. Faida ya tano, unakuwa haraka. Yaani ukisema kwa mfano naanza kujifunza leo design, afu kutaka kujifunza kila kitu, labda useme sijui motion, website, logo, flyers, utajikuta unataka uvijue vitu vingi kwa wakati mdogo, alafu utajikuta vyote huvijui sana na muda unaenda. Lakini ukisema, you know what, fuck this, sifanyi flyer, sifanyi motion, sifanyi UI UX, mimi nakomaa na logo tu, au mimi nakomaa na printing materials tu, base banners, reports, magazines, nakomaa na hizo tu. Ina maana ukishaamua kukomaa hivyo unaweza kujua na wateja wako ni akina nani. Sababu huwezi kusema una focus na motion graphics afu hujui hata nani anahitaji motion graphics ni nani. Lakini ukishaamua unaanza kujua ni nani ambaye anaweza akataka hii service. So ukifocus na hicho kitu unajikuta unakuwa haraka, sababu focus yako inakuwa kubwa zaidi, na wateja ambao unawapata wataanza kukuamini kwa haraka, sababu wanajua wewe unachofanya ni hicho hicho. So moja kwa moja watakuconnect na watu wengine wakupa kazi za aina hiyo hiyo. Asikwambie mtu, industry ya design sio Bongo tu, hata nje wachache sana ambao wanapata kazi kwa kujiadvertise. Kwa mimi nafanya logo, mimi nafanya hichi. No, ni kazi unayoifanya nzuri kwa mteja, mteja mwenyewe tu ukimridhisha utakuta anakurefer na watu wengine. Na mimi nataka kwambie, anashare tu ya contacts na nikutafuta na kwambia, akwambie pia namba ametoa wapi, akikuja ku connect dots, unaona kabisa oh, kumbe ilianzia somewhere. Mimi kazi ya Lake sio kama nilienda kupitch or something, it's just 5 years ago nilifanya kazi na mtu ambaye nilikuwa simjui sana, lakini nilifanyia kazi vizuri sana kiasi kama akaondoka na ile memory kama yani the moment amekutana na project ya size hii akajua okay, Karim atafit kwenye hii project, kwa sababu anajua uwezo wangu na anajua kabisa kama niliweza kufanya kwa udogo ule, kwa umakini ule, project ya aina yote naweza nikaifanya. So unajikuta unakuwa haraka, sababu kazi unazokutana nazo ni za aina hiyo hiyo na zinazidi kuwa nyingi, yani zinakujaga mara nyingi sana za aina hiyo hiyo, lakini ukiamua kujiposition kwamba wewe ni specialist. Lakini ukisema unafanya kila kitu, client atashindwa kukurefer sasa akuletee clients wa aina gani? Leo tu pia kuna mtu amenitafuta na amenipigia simu kutoka Zanzibar, moja kwa moja akasema anataka kufanya rebranding ya kampuni yake, kaenda direct. Ina maana huko alikosikia au alikoona au alikoambia moja kwa moja akaambiwa na okay, project ya aina hii mtu fulani atakufaa, na anakuja moja kwa moja. Kwa kwangu mimi naona kama okay, so unaenda step kwa step, nitoka kutoa project size hii hapa naenda hii hapa, ina maana sasa focus inazidi kuendelea kukua, alafu ndipo unasoma zaidi kuhusu hicho kitu, sababu sasa unataka ukijue ili ufanane na unavyojiposition. Sababu ukisema ni brand specialist haiishii tu kwenye kutengeneza logo peke yake na rangi nzuri au fonts nzuri, no. Of course ndio hivyo tutakuwa tunavipost huko mtandaoni, ni kama tu ni kama layer ndogo tu ambayo tuna summarize kwamba hichi kitu ambacho kinaonekana, lakini behind the scenes cha kuwa na kutoa project ya size kubwa, client anategemea wewe ndo uamue sasa, umpe mawazo, umpe direction, na wateja ambao wanataka mpaka jina, wewe ndo wachagulie jina lako. So unajikuta unaanza kukua, okay, kuna swala la kujua main brands, sio tu kuzifanya, lakini usipo specialize Unajikuta kila kitu unadonoa donoa, tunafanya logo, unamwachia client, client atafuta mtu mwingine wa kuendelea kufanya labda kutengeneza the brand. Wakati wewe ungeweza kujiposition kama unafanya kila kitu, ingekuwa rahisi. Na uzuri wa sorry, naipitch sana brand design sababu ndo nime specialize huko. Ukifanya brand design uishi kufanya logo peke yake, unafanya vitu vingi, kwa hiyo unajikuta pia una master angle nyingine ya branding. Lakini ukifanya motion, ukikutana na client ambaye amenyooka, hiyo motion graphic inabidi ya adapt maybe look a certain look and feel ambayo imetengenezwa na brand design, lakini ingekuwa ni kitu moja anafanya vitu vyote, ingekuwa ni ngumu sana. So kwa mimi naona unakuwa haraka endapo ukiamua kujiposition kama mtu fulani. Kama wewe ni defender, utajulikana kama defender na utafanya mazoezi yanayofanana na defender na utakuwa kama defender, kuliko ukisema leo unacheza sijui midfielder, kesho forward, kesho kwa hivi keeper, utakuwa tu mchezaji wa kawaida mpaka una staafu. So hizo ni faida tano za kuspecialize. Ya kwanza nilisema ni unakuwa mbobezi kama Messi. Wa pili unapata wateja kirahisi. Ya tatu ushindani ni mdogo. Ya nne inakufanya ujibrand kirahisi. Ya tano unakuwa haraka. Okay, nirudi kwenye story yangu. Mimi nilianza kufanya logo sababu tangu niko shule nilikuwa nafanya logo. Logo kwa maana ya, sijui kama siku hizi bado wanafunzi mnajalia madaftari yao, lakini enzi zetu sisi ilikuwa kuna tabia kujalia madaftari kwa like a plain manila cover ni daftari. So daftari hii inakuwa wazi. Kwa nilichokifanya nilikuwa na sketch jina langu pale juu, labda Karim, somo sayansi, darasa la tatu au darasa la nne, na sketch vizuri kabisa kwa penseli. So rafiki zangu wenyewe wakawa wanapenda nachokifanya, na wenyewe wakasema tufanyie kama hivyo. Nikaanza kuwafanyia hao pia na sketch na sketch. Baadaye na wenyewe wanawapia watu wengine, fulani ndo anafanya. So ikafika kipindi nusu ya darasa ana madaftari ambayo amekuwa sketch na mimi. So mwalimu ikabidi aulize, na anafanya hichi kitu? Watu Karim, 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 Karim. Walimu wakaanza kunipa kazi zingi. So ulikuta niko darasa la nne, muda mwingine sikai darasani, napewa kazi ya kwenda kuchora labda zile picha za darasa la kwanza, sijui this is apple, this is mango, enda kuzichora, sababu unajua okay, Karimu anachoraga. So utakuta structure ni ile ile tangu vitu havi make sense, vitu havilipi, structure ni ile ile. Hiyo unachotaka ukifanya, focus nacho, watu wengine wataona, watakurefer kwa watu wengine. So wakati naanza nilikuwa najua sana nitafanya sana logo, lakini nianza kujifunza vitu vingine, nijifunza motion na nifanya motion pia, na kuna kazi za motion nishazifanya zipo huko watu wanazitumia. Nimefanya kazi za kuprint, nimetengeneza magazines, tengeneza reports, nimefanya website mpaka sasa hivi nafanya upande wa UI, lakini natengeneza sana UI interface na kwa website nyingi pia sasa hivi nazifanya, nashirikiana na developers sababu sifanyi development. Kitu gani kingine nilijaribu? Photography, nilijaribu pia kupiga picha. So sababu ubongo wangu umekaa ki creative, nilikuwa nataka kufanya kazi yoyote ambayo itakuwa ina trigger damu yangu ili niwe creative kila siku. Lakini mwisho wa siku nikasema okay, hii itaenda mpaka lini sasa? Nataka kujifunza kila kitu, nafanya kila kitu afu vitu vyote havisogei. So nikasema okay, sasa hivi naanza kufocus na kitu ambacho nakifanya tangu mdogo, yani nimekimaster tangu mdogo. So nikaanza kusema nafanya tu logo design. So nakumbuka hata kuna kipindi nilifuta picha zangu zote Instagram, nikaanza kupost logo tu, sababu nilisema nataka kuitafuta nini, nitafute kwa logo design. Business cards sifanyi. Nilikuwa nakataa zamani kabisa kwamba vitu vyote sifanyi, wewe ukitaka logo ni cheki. So kwenye logo kuna kukua, kuna vitu vingine, kuna vitu vingine kinakuja kwenye kutengeneza brand. Sasa nakuja kwenye part 2 ya our session, jinsi ya kujua niche gani uifuate, sababu inawezekana kwa watu wengine ni ngumu, story yao ni tofauti na ya kwangu. Mimi najua mapema kama nitafanya, wengine inawezekana hujui, sababu tuna background tofauti, tuna interest tofauti, tuna passion tofauti. So nataka niseme vitu gani vya kuzingatia au kama framework ya kuifuata ili kujua kitu gani unaweza ukaki specialize. Namba moja ambayo ni sio realistic, lakini maybe kwangu mimi ndo the most realistic, sababu Unapenda nini? Inaanziaga hapo, yani kaa chini mwenyewe kichwani, ukikuwa peke yako unapenda nini? Industry ni pana, industry na vitu vingi, wewe binafsi unapenda nini? So anzia kwenye interest binafsi, hata kama huwezi ukifanya hicho kitu, ila kama unakipenda utajifunza na utakimaster tu. So namba moja, unapenda nini? Mimi mapenzi yangu na logo yameanzia muda mrefu sana. Nakumbuka nilikuwa nikiona hata kwenye package tu, nikiona labda sijui mafuta ya kula ile, sijui inaitwaje, sijui Korea, sijui Kimbo, nilikuwa nataka kurudia. Hata wazo wengine, jamaa ifanyaje mpaka imekuwa hivi, labda zile shadows nini. So mapenzi yangu na logo ilianzia huko, yani napenda kuziona tu, hata kama si design, napenda kuziona logo. So the moment nikiona nitaanza kui criticize, nitaanza kuwaza jamaa aliwaza nini mpaka ikawa vile. So damu yangu, yani mapenzi yako kwenye logo design. So hapo siongea kama itaingiza hela kama nini, ila binafsi napenda logo design. So hiyo ni kama framework ya kwanza. Nini unakipenda? Ukikiona tu au ukikisikia tu, inawezekana unapenda labda motion. Kuna rafiki yangu namjua anapenda sana movies, yani na movies ana enjoy tangu mwanzoni, ile intro, zile zinaitwaje animation, zile introductory motion zile, kama ni titles zinapopita, animation za logo. So anapenda sana kiasi kwamba akaanza kujifunza na yeye, na sasa hivi ni nzuri sana kwenye logo animation, na kuna baadhi ya movies pia Bongo anafanya zile titles kama sijui directed by fulani, imeandikwa na fulani, lakini ilianzia kwenye nini? Kwenye mapenzi yake. So hiyo ni swala la muhimu sana. Wewe unapenda nini? Namba mbili, ukiachana na mapenzi, sababu mapenzi sio kila kitu. Tambua uwezo wako. Okay, unapenda logo, je, unaweza kuzifanya? Okay, unapenda website, unaweza kuifanya? Au usikute unapenda website lakini unaweza logo, au unapenda logo lakini wewe ni mzuri kwenye kufanya flyers. So inarudi hata shuleni. Mimi shuleni nilikuwa na sipendi masomo sijui ya history, sijui civics, sipendi chai, yani sipendi chai chai. Nilikuwa napenda physics, sijui biology, chemistry, masomo ambayo yanani trigger mimi. Lakini sio kwamba history na sijui na Kiswahili na civics nilikuwa nafanya vibaya, no. Nilikuwa nafanya vizuri, lakini mapenzi yangu yako kwenye physics. Sasa kwenye kuja kwenye industry inabidi uangalie pia unapenda nini na unaweza nini. Kitu ambacho unaweza usikute ndio ambacho kingefanya utoboe kuliko kitu ambacho unakipenda. Ndio maana nikasema mwanzoni kupenda hicho kitu sio mwisho, sio kwamba ndio the final decision, no. Unapenda hicho lakini je, uwezo wako uko wapi? Mimi sababu nilikuwa napenda sanaa, so lugha, nilikuwa napenda lugha, napenda Kiingereza, napenda Kiswahili, lakini nayaweza no, napenda lakini naweza zaidi physics na hesabu. So naikuta Kiswahili na English nakaa tu darasani nasikiza na enjoy zile stories, nasoma vitabu nini, sababu I'm intrigued by stories, lakini uwezo wangu uko kwenye hesabu na physics. So unaanza kuona okay, nitaenda kusoma art au science. Ina maana ningefuata mapenzi ningesema naenda kusoma art maybe HKL, sababu napenda sana Kiswahili na lugha, lakini no, uwezo wangu ulikuwa kwenye kwa nikaenda kusoma PCB. So unajikuta ni a sort of a battle kati ya mapenzi na uwezo, na watu wengi huwa wanakwama hapo. Alafu napenda mpira, hawajui kucheza mpira. Unajua kitu kingine. So inabidi uangalie unapenda nini unaweza, na uweke emphasis zaidi kwa unachokiweza, sababu ukikiweza kitu utajifunza kukipenda. So anza kujiangalia sasa uwezo wako unalalia wapi zaidi, kitu ambacho unaweza ukakifanya, maybe huwa nasema unakifanya kirahisi, yani utumii nguvu ukifanya hicho kitu. Sasa hivi ukiwa labda client akija sasa hivi saa 3:30 akisema anataka flyer, maybe by saa 4 au saa 4:30 itakuwa tayari. Kama unaweza kufanya ndani ya muda huo, kwa nini usifanye zaidi hicho kitu? Sasa kwenye position kwamba wewe unafanya flyers tu, kuliko useme ukiambiwa sasa hivi fanye flyer anachukua siku 2, ya sio hicho kitu ambacho unataka kufanya. So hata kama unakipenda unaweza ukafanya vyote, ukawa unajifunza kitu ambacho unakipenda mdogo mdogo, lakini ukafocus kitu ambacho unakiweza. So mimi bahati nzuri mapenzi na uwezo viliangukia sehemu moja, lakini pia kwenye kupenda logo zaidi Nikajifunza, oh, okay, inabidi nijue kutengeneza like visual direction, kwa inabidi nijue kuamua fonts, kuamua colors, kuamua patterns, niseme picha gani zitumike ili kucomplement hii logo, niseme placement ya logo kumbe ikae kushoto ita make sense. Kumbe vyote hivi nimejifunza on process. So mimi nilikuwa na focus kwa logo peke yake. Unajua kujua kumbe ni zaidi ya logo. So unaanza kuona kumbe uwezo wangu pia ni kutranslate hivi vitu kwenda tu kwenye elements nyingine. So namba moja, unapenda nini? Namba mbili, uwezo wako uko wapi? Namba tatu, ambao watu wengi wafanye ni research kwenye industry, kitu gani kina miss. Mimi mwenyewe sikufanya hichi, nilienda blindly kama napenda hichi nitakifanya hichi, then kila kitu kimekubali. Lakini kwa sasa hivi sababu industry iko saturated, bado kuna AI zinafanya vitu, so ni muhimu sana kukaa chini kusema okay, kitu gani kinahitajika sana sasa hivi. Kwa mfano mimi sasa hivi kuna kipindi nataka kujiposition kama nafanya copywriting pia naandika, lakini nikafanya research nikaona watu wengi siku hizi hawaandiki, yani AI ndo zinaandika siku hizi, kuanzia emails, barua, reports. Mi napewa kazi sasa hivi na clients, unaiona kabisa hii ChatGPT. So ina maana ukitaka kuwa mwandishi sasa hivi ni changamoto. Clients wengine sasa hivi wanakuja na concept za logo tayari amesha generate iko kwenye AI, anakuletea pale, bwana, sasa nataka kitu kama hichi, unafanyaje? So tunaanza kuskip kwenye kutoka kwenye ile brief, client ajue anachokitaka. Sasa hivi anajua, anaenda na prompt, inaletwa picha pale, anasema okay, hichi ndio unachokitaka. Mtafuta sasa designer ambaye anaweza akaimaneuver mpaka iwe kwenye portable files yeye kuzitumia. So research ni muhimu kujua sasa hivi nini kinaendelea, tools gani zinatumika. Mimi Figma nilikuwa siipendi, nisiipendi kinoma, lakini kwa sababu sasa hivi industry inataka hizo standards, so inabidi nifanye research, nimejifunza na sasa hivi project zangu za kufanya UI UX natumia Figma. Nimejifunza mwaka juzi tu, mwaka jana tayari sasa hivi nimeimaster, kwa sababu again unakutana na pia research, unaongea na wateja, mteja mwingine anakuambia bwana, unatumia labda Canva, utajikuta hata kama hutumii Canva, kumbe Canva ni muhimu, sababu mwingine client anaweza kusema hataki wewe design from scratch, ana file zake tayari ziko Canva, anataka tu wewe usaidie kuziweka vizuri, kuziedit. Mimi baba situmia hata Canva, lakini baadaye unaanza kuona okay, industry inataka hivi vitu. Kwa unajifunza, research ni muhimu. Jua soko linataka nini sasa hivi, pia soko linaenda wapi. Ni ngumu ku predict the future, lakini trend, angalia trend. So sasa hivi kuna trend labda kila kitu kinakuwa digitized, kila kitu sasa hivi kinaenda kwenye smaller screens. Kila kitu kinaenda sasa hivi kwenye screen kuliko kwenye karatasi. So nasema okay, naweza nikajiposition kama a digital design, ndio inaenda kwenye UI UX. Mifumo yote sasa hivi ambayo ilikuwa ni manual inafanyika manual labda kwenye makaratasi, sasa hivi inakuja kwenye screen. So ndio maana mwamko wenzetu duniani ni mkubwa sana. Hiyo utakuta labda a certain state Marekani kuna developers na UI UX designers wengi kuliko logo designers. So the future is going to be digital. Na sisi huwa na kuna watu wao wanawaambia sisi Tanzania tuna advantage kubwa sana, sababu sisi hii ndo kama miaka ya 90 sasa hivi, yani wenzetu wako 2025, ila sisi tuko miaka ya 90, kila kitu kipya sasa hivi, sababu sisi kuanza kutengeneza platform za kununua vitu online tunazifanya miaka hii hapa, wenzetu wameshafanya. Amazon sijui imeanza mwaka sijui 94 au 93, so you can see gap ni kubwa. Sasa hii ni advantage kwetu sisi ambao ni creatives, kuona kama sisi ambao sisi ndo tutaamua generation ijayo itatumia vitu gani, itafanya vitu gani. Tusianze kufikiria tu leo, tuanze kufikiria kesho kutwa. So kama tunaamini miaka 20 ijayo brand zote zitakuwa kwenye screen, kwa nini tusianze kumaster sasa hivi jinsi gani ya kutengeneza minimal designs ambazo watoto wetu watakuja kuzitumia kwenye small, maybe big or smaller screens? So again, research, soma, soma sana, soma, fuatilia, sikiliza podcast, kuna videos, yani mtandaoni kuna kila kitu. Mimi ni self taught.
Sijakaa darasani, hiyo sio computer science. Sijakaa darasani kusema okay, nafundishwa sasa brand design. Kila kitu kiko mtandaoni. Kuna course mpaka nilikuwa nalipia, kuna platform inaitwa LinkedIn Learning, kuna kozi kibao kule. So nilikuwa nalipia kule, soma unapata certificates. Afu kule unaposoma unaweza kuona kama dunia sasa hivi inataka hivi vitu, wajikuta unaanza kumaster. So zunguka, research, jua soko linataka nini, jiposition, inakuwa rahisi. So namba moja, jua unachokipenda. Namba mbili ni tambua uwezo wako uko wapi. Namba tatu, fanya research. So research inaenda hata kwa Karimu, unamwangalia Karimu, okay, Karimu anafanya hichi kitu gani afanye na kwa nini akifanya, mimi nienda kukifanya hicho kitu ambacho unaweza collaborate na mimi, kwa sababu unajua Karimu afanyi, kumbe Karimu afanyi development, afanyi develop. So unaweza nikamcheki Karimu akiwa na project ambayo yeye anaishia tu kufanya user interface, mimi nitafanya development. Sasa hiyo huwezi kujua kama hujawahi kuni approach, hujawahi kuniuliza, hujawahi kuinteract. Na mimi naambia na watu wengi, research sio kusoma tu, interact na watu, ongea na watu. Hiyo kuna kazi nyingi nimezipata sababu tu nimeongea na mtu kwenye coffee shop. Tumepiga story, haihusiani hata na kazi. Tunapiga tu story tofauti tofauti. Mwisho uza, by the way, unafanya nini? Naambia nachokifanya, story zimeisha, itapita wiki 3, itapita mwezi, itapita hata mwaka. Sema, nakumbuka kuna kipindi tuliongea kuhusu hivi, nimekutana muda mwingine hata sio yeye, mimi nimekutana na mtu ambaye anahitaji ile service, so tunafanyaje? Then nakuta lazima mlikuwa marafiki wa kawaida, sasa hivi mnakuwa wateja. Kuna mtu ambaye alikuwa ni rafiki, alikuwa ni stranger, akaja kuwa mteja, akaja kuwa rafiki, sasa hivi nipo kwenye nikawa board member kwenye kampuni yake. So you can see kuna umuhimu wa kuongea na watu. Mimi ni introverted na nashinda sana ndani, sipendi kutoka nje, lakini when it comes to my career natoka nje ya box, sababu najua sasa legacy yako inatengenezwa na hichi kitu. Huwezi kusema tu ah, mimi sio mtu hayo mambo bwana, sio mtu wa kujichanganya. No, ikija naweza sijichanganye socially kwamba tunakutana tupige stories za Simba na Yanga, lakini ukiniambia Karimu, nataka tukale tubadilishane mawazo kuhusu industry, kuhusu future, unaweza tukaongea siku nzima. Na matali ambapo kuna hii session, mimi kwa sijui kama kuna hii session. Niliposikia kuna hii session nikasema okay, I can jump in na kutoa mawili matatu. Naweza nikasaidia baadhi ya watu au wao wakanisaidia mimi. So again, research, connect na watu, jua industry nataka nini, naenda wapi, na pia jua mapungufu ya watu, muhimu sana. Namba tano, no, namba nne ni experiment. Unaongea vitu vingi, kupenda, jua uwezo wako na kufanya research. Namba nne ni experiment. Unaweza kusema okay, bado sijajua nataka nini, bado sijajua uwezo wangu uko wapi, anza ku experiment. Of course hatuna muda, lakini muda tunao. Ukiamua ku experiment, mimi nasemaga inahitajika masaa 10,000 kumaster kitu chochote duniani. Sasa masaa 10,000 ni kama mwaka tu kama sijakosea. So ukisema mimi napoteza mwaka mmoja ili kumaster hichi kitu, then baada ya huu mwaka napata kazi for a lifetime, I don't mind. Lakini watu wengi tunaogopa kupoteza huo mwaka, tunaogopa kupoteza hiyo miezi 6, sababu tunaogopa ku experiment. Kwa nini usikae chini ukasema okay, mimi sasa hivi najaribu kufanya logo ila siziwezi? Unakaa chini na experiment kitu kingine, nataka kufanya motion graphics. Jipe huo muda, usipate stress. Na of course unajua kuna maisha mengine, kuna kodi, kuna nini, kuna majukumu, lakini this is sacrifice. Kama unatumia huu muda kujifunza nini. Nilipoteza mwaka, mimi mwaka wa kwanza wa kufanya like graphic design sikuwahi kupata client. Alikuwa ni mshikaji wangu tu, atakuja, wewe nataka kilogo bwana, sijui nataka kinini mwanangu, lakini najua okay, huu muda mbona nafanya hizi kazi for free, huyu mtu ananifaidisha mimi kwa sababu ananifundisha. Kwa nichukulie muda nini chochote, laptop ni yangu, internet ni yangu, niko kwangu, silipi kodi. So hicho, can you waste your time ku experiment mpaka ujue kitu gani unakipenda na kitu gani unakimaster na kitu gani unakiweza? So najua tayari wengine sasa hivi kazi zetu zinaendelea, lakini still mimi mpaka leo nasemaga okay, hichi nakifanya, lakini maybe nimekichoka au hakini excite tena, na kiscratch, naanza ku experiment kitu kingine.
Unajikuta kama unakiweza, lakini sababu hujawahi kukijaribu huwezi kujua. So experiment. Vitu ni vingi, mambo ni mengi, experiment. Unaweza ushangaa wewe maybe sio design, maybe wewe ni mwandishi kuhusu design. So you never know. Kuna vitabu vingi wanavisoma. Kuna kitabu kimoja kinahitaji kile. Huyo jamaa ilibidi awe mwanariadha, lakini alipata injury kubwa sana, so akashindwa kwa mwanariadha. Akaanza kufocus na kutengeneza kiatu kwa ajili ya wanariadha wengine ili wasije kupata majeraha kama ya kwake. Baadaye akaja kuwa hired na Nike. Kuna ka design sijui ya Jordan ya kwanza, I'm not sure, nimesahau. But again story kama hiyo. So unawezekana wewe kwenye hii industry maybe sio lazima uwe designer. Unaweza kuwa mtu mwingine. Sasa hivi kuna vitu vingi sana vinaendelea. Unaweza ukawa tu the creative director, mzuri kufikiria, mzuri kuja na concepts, mzuri ku organize teams, mzuri ku communicate. So unaweza kushangaa unapenda design lakini haufanyi the actual design. Tumeona watu wengi wakubwa ambao hawajawahi kufanya the actual work, wanafanya tu ile kuorganize na kufikiria. So lakini huwezi kujua kama huja experiment. So that's number 4, experiment. Namba 5, ukishajua jua yote hayo sasa usiwe muoga kujitambulisha. Namba 5 ni kujitambulisha. Yaani wanasema maneno huumba. Ndio tunasema wewe labda ni mtaalamu wa logo. Unajikuta sasa kama unasema hivyo inabidi uanze kufanana na maneno yako. Kibinadamu tu iko hivyo, labda kama mwenzangu akutafute. Lakini the moment ukisema mimi ndo kama Gabriel, watu wanafuatilia mpira, Gabriel wa Arsenal anasema yeye ndo the best defender kwenye Premier League. Na hiyo anaionyesha akiwa uwanjani. Hata kama hajabeba kombe, lakini kwa sababu kishatamka kwamba yeye ndo the best defender, ataanza kuonyesha kwamba okay, inabidi best defender inabidi aweje, inabidi afananaje, ili awe na aura ipi. So again, usiogope kujitambulisha. Watu wengi wanaogopa kujitambulisha sababu wanaanza kuona fulani atanionaje, fulani atanichukuliaje. Watu hawajali. Hiyo inaambiaga watu kila siku, watu hawajali. Yani hata sasa hivi tunavyoongea hapa, tukimaliza kuongea hapa, kila mtu aendelee na maisha. Hii moment imeisha. Kwa haijalishi nimesema nini, haijalishi nimechapia nini, people don't care. Sasa watu wengi sababu hatujui hicho, tunahisi watu wanajali ninachokifanya, watu wanajali ninavyovaa, watu wanajali ninavyoongea. Amna, kila mtu ana stress zake. So kuogopa kujitambulisha huko duniani kwa sababu nahisi watakuonaje, wewe ndo unajiathiri zaidi. So usiogope kujitambulisha wewe ni nani, lakini kumbuka unajitambulisha ukishajua sasa, na ukishajua ni nani, jitambulishe na pia back up your statement, back up your title. So mimi yangu ni hayo tu kwa leo. Mwenye maswali, mwenye maoni, nakaribisha. Niite Karim tu inatosha. Nashukuru kwa nafasi.
Okay, ila asante sana. Ni bro, nina swali moja kwenye hivi vipengele.
Karibu karibu.
Umesema kipengele cha kwanza unapenda nini?
Yeah, okay, kwenye okay.
Unakuta sasa kuna mtu labda na unakuta akiona mtu ana design logo nzuri anasema hao, na mimi napenda logo, analipia kozi, anasoma. Akimuona labda Akhun ame design 3D, atamuuliza hii ipoje, ipo hivi na hivi, unatumia program gani? Natumia hii. Napataje? Fanya hivi na hivi, anasema na hicho napenda. Akija labda tuseme kwenye kipengele cha printing, akikutana na t-shirt, mabango, tena mambo ya laser nini, anasema ah, ni fani nzuri na mimi napenda. Sasa unakuta kwenye mambo mtu mmoja labda anafanya kama vitu vitano hivi, ana design logo, poster, video, photographer, printing hili na nini. Hii inakakaaje kwenye industry? Atawezawezaje kutoboa hapo? Labda tupe maujuzi kidogo.
Na unapoongelea kupenda kitu hatuongelei kwa sababu umekiona sehemu, inabidi kianzie kwako binafsi wewe kama wewe ukiwa mwenyewe siku saa 8 hapo hayupi mtu ambaye amewasha mic, amewasha mic, yeah. So inabidi ujiulize kama wewe binafsi unapenda nini na unataka kuachieve nini, sababu wanasema mapenzi ni sacrifice pia. Kwa hiyo kwenye hicho kitu, kwenye hivyo vitu vitano unavipenda, sio kweli kama eti vyote unavipenda kiasi sawa, no. Lazima kuna kitu ambacho kinamzidi mwenzake. Sema tu sababu kuna ule uoga kuacha vitu, kuacha ni ngumu. Kuna watu wanakaa kwenye mahusiano ambayo yanawatesa. Kwa hiyo ubora ni kukubali kuacha vitu. Wewe jiulize kwenye hivyo vitano, kitu gani uko tayari kukiacha? I'm sure kipo, vitabaki vinne, kipi unaweza kukiacha? Sasa kuna vitu vya kupima kabla hujaacha. Huwezi kuacha kitu ambacho kinakulipia kodi. Kwa unaangalia pia engo hiyo, kipi kinakuingizia hela na kitu ambacho unakifanya effective. Ndio mapenzi yanakuja kwa namna hiyo. Kitu ambacho nakuletea faida lakini pia unakifanya kwa urahisi. Sababu mwisho wa siku ili ujiposition vizuri lazima uwe effective. Lazima uwe bora kwenye kile kitu. Yaani sio tena tunaanza wewe ndio tumekutafuta kama professional. Afu wewe ndio tunaanza kukupa ideas, wewe ndio tunaanza kukupa direction. So sisi kama mteja napata kazi. Kwa nadhani ni kwa multipurpose ni tamaduni yetu Watanzania wengi tunafanya. Mimi mwenyewe sifanyi, sio kama nafanya logo peke yake, nafanya vitu vingi. Kama nasema nafanya UI UX. Lakini ikija kupima, kama nikisema sasa hivi labda nina siku 7 tu za kuishi duniani, natakiwa nifanye kitu kimoja, nitafanya brand design. Kwa sababu nitakuwa effective na of course italipa. So again, ni uwezo wako na pia inakuingizia kipato, ukiachana na kupenda peke yake inakuingizia hicho kipato ambacho unakiexpect, kwa sababu mwisho wa siku career inabidi zisogee, inabidi zikue. Na kama sio pia sio vibaya kuwa kila kitu. Yani ndio maana nikisema framework yangu mimi sio kama itamfaa kila mtu mwingine. So if you can do five things na vitu vinaenda, do them. Lakini kama unataka kuwa Messi, inabidi ubaki namba 10. Sijui kama nimejibu.
Yeah, hapo nimepata, asante sana.
Sawa, karibu.
Ndugu yangu, mbona umenikaribisha kwa staili hiyo? Kwanza eh. Haya, asante bwana Akun. Naona leo umemwita mwalimu mwenyewe Bwana Karim Salkim. Ndio, sasa mi nimechelewa kujoin kidogo, nilikuwa kwenye heka heka zetu huko. Sasa nimekuta topic inaisha, lakini kutokana na swala alilouliza brother nani Admatics, ya mi naweza nikashare experience yangu kidogo hapo, kwa sababu mi kipindi naanza design nilikuwa hivyo hivyo desperate kujua kila kitu, yani nilijuaga ni key ya mimi labda kutoboa, yani kwamba nikijua kila kitu ndo nitafanya vizuri zaidi, umeona. At the end unajikuta unajua vitu vingi lakini huna hela, umeona, kwa sababu at the end sio tu tufanye design, pia tupate hela, umeona. Kwa hiyo mimi nilichokiamua, yani mimi niliamua actually nishakuwaga na meeting na brother Karim hapo, alinipa tips the same, akaniambia bwana, yeye alikuwa anafanya everything, umeona mwanzo, lakini akaona niche yangu bana mimi ni nini, ni brand strategist, umeona, akaamua kubase huko. So nadhani last 2 years mimi niliamua kufanya maamuzi kama nimeamua kufanya maamuzi kama ya brother hapo. Sawa bana, mimi hiyo motion graphics for now naachana nayo, sijui 3D naachana nayo, sijifunzi ma video for now naacha, ngoja ni focus na nimefocus na software zangu tatu: InDesign, Photoshop, Illustrator na photography. Ndio vitu ambavyo nimefocus navyo sana, na ninataka tena, I'm still learning kwamba niwe good at kufanya hivyo vitu, ili nikienda sehemu kwamba nimesema bana, mimi ni designer kwa let's say, na naweza nika design magazine, si ndio? Nikipewa a magazine najua kuiandaa from scratch, from photography, from layouting mpaka inakuwa final product. So I'm still learning kwamba niwe better kwenye ninachotaka kuwa, sio tu ni yani sio ile ujue everything alafu na kama alivyosema brother, sio vibaya ukajua kila kitu, lakini jua vitu vichache, lakini uwe good at kuvifanya. Kwa hiyo mimi ndio hicho tu nilikuwa nataka ni share. Akun. Eh, ndio. Eh, ndio. Ah, no, nimemaliza. Yani nilikuwa nataka ni unajua ndo mwenye hichi kikao, kwa hiyo lazima ni submit kwa mwenyekiti. Ndio.
Uko sahihi, uko sahihi bwana Peter.
Ndio.
Yeah, kwa
Amin, amin.
Kuna swali.
Yeah, asanteni. Nina swali hapa. Mimi huwa nafanya sana flyers na poster. Sasa nitaka nijifunze logo, lakini napata changamoto nikitaka kuanza, labda let's say nimekutana na client anasema, "Bwana, mi nafanya labda biashara, nauza nguo, viatu, hivyo yani vile vitu vya kawaida." Sasa we yani idea ya kugenerate ile logo naanza anzaje, yani kupata idea ya kutengeneza ile logo?
Ah, okay. Kupata ideas. Kuna njia kama 50 za kupata ideas. Lakini cha kwanza msikilize mteja, yani msikilize afu mwelewe anataka nini, hata kabla anafanya biashara ya nini, tuseme twende mfano kabisa.
Biashara ya nguo, Viatu, yani anachanganya.
Sasa wateja nawajua kwanza wasumbufu, sababu wanakujaga na idea zao. Mimi mara nyingi nawakataga, lakini kama nataka kufanya, swali la kwanza ni logo inaenda kutumika wapi? So wengi wanaenda kutumia kwenye bango. So kichwani kwako moja kwa moja unaenda kwenye idea ambayo itapendeza kwenye bango, yani sio tu logo imekaa peke yake. Hili swali ni muhimu hata kwenye project yote ya logo, jua logo inaenda kutumika wapi. Kama inaenda kutumika kwenye DP ya Instagram, of course haiwezi kuwa landscape kwa sababu kale ka DP ni kaduara. So utafocus na lazima utatengeneza icon nzuri ambayo sio kwenye kile ki DP pale inakaa vizuri. Na maana hata kwenye picha zetu hapa kwenye image tunaona kuna herufi hizo, kuna J, kuna N, kuna G, hata picha ikikaa inakaa vizuri. So unapo design moja kwa moja jiulize inaenda kukaa wapi, au muulize mteja inaenda kukaa wapi, itaanza kukupa direction. Kama inaenda kuwa kwenye bango, ina maana itabidi isomeke, itabidi iwe neat na sasa hapo unakuwa unamtrick mteja, sababu wateja wanataka logo mfano ya biashara ya duka iwe na icons, iwe na viatu, iwe na magauni. Ukimtumia logo ambayo na vitu haina hivyo vitu, anaona kama sio logo. Kwa hiyo unachokifanya unatengeneza logo ambayo haina hivyo vitu na logo ikiwa kwenye bango, kwa sababu kwenye bango unaweza kuongeza hizo items, sijui viatu, magauni, ndo wanapendaga hivyo vitu, rahisi ndo wateja sijui wananunua sababu umeona kiatu pale. Yeah. Same kwenye duka. Wewe sasa unapokaa chini kutengeneza concept, nimesema kuna njia kama 50, ziko nyingi, lakini namba moja mimi naangaliaga jina linamaanisha nini, na hii ni process kabisa, na watu ambao watakuwa interested kujifunza wanaweza wakanicheki nikawafundisha jina linamaanisha nini. Kama unasema unajiita labda Karim Fashion, so kwa nini Karim? Au Karim inamaanisha nini? So kwenye jina la kampuni, jina la brand, hiyo ndo concept ya kwanza inaanzia hapo. Ukisema Lake Oil, okay, japokuwa unataka kuadapt ile icon ya lake, kile kidoti cha oil, lakini jina lina matter sana. Kujiita PM brand, namuona PM brand, ajue PM inamaanisha nini. Hiyo ni idea namba moja kabisa, jina. Namba mbili ndo inaenda kutumika wapi. Namba tatu kuna association ya hilo jina. Kwa mfano ukisema mda Karim, okay, Karim inamaanisha nini? Karim inamaanisha labda busara, Karim inamaanisha utu, Karim inamaanisha ukarimu. So vitu gani ambavyo sio direct Karim lakini vinamaanisha Karim, vinakuwa associated na Karim. So inaitwa mapping ya maneno. Au usipotaja Karim utataja maneno gani mengine? Unaweza ukaandika pale, kama sio Karim itakuwa labda ukarimu, itakuwa wema, itakuwa utu. So unaweza shangaa concept yako inatoka kwenye neno jingine ambalo linafanana na the actual company name. Hiyo story wewe unakuja kumwambia client, okay, so nimefanya hii icon, nimetumia hii font sababu inamaanisha hichi kutokana na wewe jina lako lipo. So ndio maana watu wengi nakuelekezaga huwa nasema msikilize mteja, mwelewe mteja, sababu ndo muhimu zaidi. Usisikilize, yani usisikilize au usione tu alichokupa, elewa, itakusaidia kurahisishia kazi. Ila kama unaongelea kukaa kwenye Adobe na kuja na concept, hilo ni swala jingine. Mimi logo kuja kukaa kwenye Illustrator ni hatua ya mwisho kabisa. Huwa na brainstorm huko nje, nahangaika na associate maneno na maneno yanakuja na icon. So icon gani ita reflect ukarimu, icon gani ita reflect creativity? Zile icon zote nakuwa nishazi sketch somewhere, nishaziweka somewhere. Kiasi kama ikija kwenye Adobe naanza tu kutest, okay, hii itakaa na hii, itakaa na hii. Okay. Again tunakuja kwenye rangi sasa. Rangi gani zinafanana na ukarimu? Huwezi kusema wewe ni mkarimu alafu unatumia nyekundu. Uongo. Nyekundu damu inatisha. I make sense. So utakuta vitu vyote hivi vinaoana, sio tu logo peke yake, sababu ni font nzuri na imekaa vizuri, vitu vyote vinaoana. So ndio nasema hakuna project ndogo. Yaani client akwambia eti nataka tuka logo simple, muongo. Ni muongo. So inabidi uchakachue kwa namna hiyo, kwa hiyo. Elewa mteja anataka nini, pia associate maneno mengi, yani usifocus tu na Nataka duka la nguo linaitwa Amina. Kitu gani sasa ambacho kitafanana kitakaa pale? So Amina, Amina, okay. Amina inamaanisha nini? Anza ku connect vitu vingine ambavyo vinafanana na hilo neno. Yeah. So hiyo inakusaidia wewe kupata wide range ya concept. Kwa mfano kwenye lake, mimi binafsi kutumia formula hiyo sasa. Kwenye lake kwanza nikasema okay, lake ni ziwa. So naweza nikafanya logo ambayo ina concept ya ziwa, the actual lake, ambayo niliifanya, sijai kuishare kokote, lakini ipo hiyo concept. Ambayo hiyo concept pia nilificha ficha pale kwenye ile, ukiangalia ile icon ya lake ile ya chini ile ule shape ya chini ni kama ziwa lile, unaweza ukafeel maji kwa juu pale. Again zile lines sio kwa sababu nimezikata sababu nazipenda. No, kuna values ambazo lake wanataka uziportray kwenye logo yako. Hizo value ni collaboration, bado mistari iko repeated kumaanisha collaboration. So ndio maana nasema ni muhimu sana kujua mteja anataka nini na kumuelewa, alafu sasa kutumia ubunifu wako kuja na concept, lakini usiwe direct, yani fungua nje ya box. Kingine, tengeneza concepts nyingi, tengeneza concepts nyingi. Mi mpaka leo hamna logo ambayo nimeifanya chini ya concept 10. Hata kama client namtumia tatu, nijua ninazo zingine backup. Yani akisema hajapenda hizo, na zingine zipo zinakuja. Sasa hiyo inakusaidia wewe kuwa na option kwamba okay, kumbe logo moja inaweza kutengeneza logo 50. Kuna documentary moja inaitwa Abstract iko Netflix ya design. Kuna episode kule ilikuwa inafanyika rebranding ya Instagram. Wale jamaa walitengeneza icons nyingi. Hii tunaiona sasa hivi sijui ilikuwa 300 na ngapi. Can you imagine? So naona pia inabidi tuwachaji vizuri hawa wateja, sababu hamna kazi rahisi. Tena logo ngumu ni logo simple. Kwa hiyo anza kuifikiria kwa engo hiyo, na ili ujifunze vizuri, fanya personal projects. Sasa hivi nimefikiria kuna mteja wa duka, anza kujipa wewe jina, hilo jina la duka, anza kufikiria jinsi ya kutengeneza hivyo, unaanza kujikuta mwenyewe unaanza ku master vitu vidogo vidogo. Naambia kila kitu mazoezi ndo game yenyewe. Mpira dakika 90 tu, ila wana train kila siku wale jamaa. Kwa kwenye muda wako binafsi experiment, tunarudi pale kwenye experiment, fanya concept tofauti, utaanza kuona kumbe rahisi kuja na hizi concepts.
Nashukuru sana. Pata vi.
Host naona amekimbia. Eh, tushamaliza.
Hmm.